Ndo ni jambo jema, lakini uwezo katoa posa wakati timu yako imepata sare, yani nusu ushindi. Nikasema no, haiwezekani, acha hii barua nirudi nayo, kuna siku nitaitega itakubali. Sasa leo nimetega kitu kimekubali, kitu na boksi, barua nimekuja nayo. Nataka nikuoneshe mzigo uliokuwepo ndani na utasomwa unakwenda kwa Madam Barbara. Sitishii, naoa safari hii. Mzigo hapa.
Kabisa. Kabisa.
Mzigo tulieni, mzigo ndani pia kuna mzigo. Huu mzigo uliokuwepo ndani ni kwa ajili ya miwani ya kusomea, sawa eh? Mzigo upo, mshengangu, hebu naomba shika hii. Huu ni mshengangu jamani eh?
Shike vizuri mshenga, shike vizuri mshenga. Maanake bwana hapo mshenga.
Barua ni hii hapa na itasomwa. Si tumeshinda?
Isome kabisa bwana Jimmy. Tumeshinda. Kibabe.
Yupo kumbe. Basi atapelekewa tu huyu.
Mpe mshenga.
Unaweza kuisoma hiyo?
Inasomeka.
Basi atasoma afu atamkabidhi huyu ili iweze kupelekwa. Isome hii barua jamani.
Soma vizuri kabisa bwana.
Jamani, hii ni heshima eh? Ni swala la ndoa, jambo la heri, sawa eh?
Maana
Kweli.
Na mimi nimedhamiria mtoto mzuri kama yule
jambo la heri. Kwa hiyo
Mtu sana sana.
unaweka ndani kwa sababu, kwa nini nakwenda kuoa? Kwa sababu yule ni mtoto mzuri, mtoto wa kike, ameingia kwenye idara nyeti ya Simba, anahitaji awe na mwanaume ambaye atamuongoza ili Simba iweze kufanya vizuri.
Kama wewe.
Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, naelewa mpira ni nini. Kwa hiyo nitakwenda kumuongoza katika misingi iliyo mema, tujenge family. Siko umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo isome hii barua, alafu tuhakikishe hili zoezi linaisha faster.
bismillah.
Twende haraka haraka.
Jimmy Kindoki SLP 20 Dar es Salaam Tanzania.
Naam.
Ili barua iliandikwa tarehe 9.
Naam mzee.
Yahi maombi ya uchumba na ndoa.
Yes.
Kabisa.
Husika na kichwa cha habari hapo juu.
Wewe bwana.
Mimi Jimmy Mtanzania mwenye umri wa miaka 30 plus.
Yes.
Jimmy huyo.
Msomi na mwenye pia msomi na mwenye pia na mwenye umri plus, ni mwajiriwa na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam mjini.
Na mwenye umri wa miaka 30 plus. Msomi na mwajiriwa pia. Sawa. Okay.
Ya kabisa.
Dhumuni la barua hili kukujulisha kuwa nimeridhishwa na tabia yako pamoja na mwenendo wako, hivyo naomba utambue kuwa nakupenda.
Yes.
Nahitaji kufanya ndoa ili tuwe kufunga ndoa ili tuwe mke na mume na tujenge familia hivyo bora iliyo bora yenye maadili na misingi mizuri ya dini.
Kufunga ndoa. Yes. Tujenge familia iliyo bora. Yes, nipo tayari.
Nipo tayari kulipa mahari yoyote ili mradi tu nisikukose babla wangu,
Nisikukose Barbara wangu.
Bwana Jimmy wewe.
na kuahidi kukuheshimu, kukutunza, kukujali nyakati zote utakazokuwa na mimi, iwe shida, raha, magonjwa au
Yes. Naam. Yes. Mashallah. Au raha.
Unasikia bwana,
afya,
Yes.
unasikia bwana.
pia ni dhiki na faraja, nitakuwa pembeni mwako kama mhimili pekee wa matumaini katika maisha yako,
Naam.
Kabisa Jimmy.
Yeah. Ni matumaini yangu
na ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa na kupewa majibu haraka ili niweze kuanza mipango ya harusi.
kuanza mipango ya harusi yetu.
Ni mimi wako Jimmy Kindoki.
Shemeji unasikia bwana?
Haya.
Jamani,
Bwana
Shemeji unasikia shemeji?
naona hamjaiona vizuri kama mshenga nimeweka.
Shemeji.
Naomba basha, naomba basha nikunje.
Shemeji angalie vizuri shemeji. Shemeji angalie vizuri shemeji.
Naikunja taratibu,
Mpeni shemeji yetu.
basha hii hapa.
naikunja taratibu.
Basha hiyo hapo.
Basha hii hapa.
Basha tena basha ina rangi nyekundu kabisa.
Naweka na miwani kama ilivyoahidiwa. Miwani sio miwani tumeweka mingi mingi, yani miwani ni mingi.
Miwani mingi sana inamtosha hiyo miwani.
Kwa hiyo mababu, mabibi na vitambaa na vitu vyote tumeweka humu.
Wote kabisa.
Tunakunja vizuri jamani, inajua itafika.
Itafika salama.
Na matumaini yangu itafika.
Bwana shemeji ifikishe bwana. Shemeji ifikishe bwana. Shemeji ifikishe bwana shemeji.
Hii barua inatakiwa ifike kwa Barbara. Huyu ana uwezo,
Shemeji atakuwa ifike kwa muhusika kabisa.
ana sasa imeshachanika.
Ah, huyu nani? Kunja, kunja vizuri, kunja vizuri.
Kwa hiyo anamtoa huyo.
Kunja.
Shemeji bwana, mbona kimbia shemeji?
Kwa hiyo ishike. Naona mshenga amekimbia, lakini niseme barua, yes, barua ndo kama hiyo imesomwa, wote mmeiona, na kwenda kuoa sitishii.
Amekimbia shemeji bwana.
Sina utani kwenye masuala ya ndoa. Mimi naheshimu sana masuala ya ndoa, kwa hiyo nakwenda kuoa na ninaoa sababu nimekwisha zieleza. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Asanteni sana jamani kwa ushirikiano wenu.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni.
Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell.
hayana lehemu.
Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.